Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikombe sana mtazamaji wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kubonyeza neno subscribe na kudondosha po comment yako kuhusiana na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza. Kubwa ni kuhusiana na Yanga kuhamia uwanja wa KMC, na siku ya leo tumeona afisa habari wa klabu hiyo Ally Kamwe akiambatana na baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo wameweza kufika ndani ya uwanja wa KMC Complex kwa ajili ya kuomba dua na kusafisha. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na joto la Dar es Salaam hii. Joto limekuwa kali sana sasa hivi. Ila sisi tupo kwenye baridi.
Kwa hiyo bado mpo kwenye baridi.
Kwenye baridi, joto kali Dar es Salaam, lakini sisi tupo kwenye baridi.
Bwana, leo afisa habari wa klabu Young Africans Ally Kamwe amefika pale uwanja wa KMC Complex kwa ajili ya kusafisha safisha kidogo. Umepata hizo taarifa?
Taarifa nimezipata na nimeona kwenye clip fulani kwenye mitandao nimepitia nimeona.
Umeona?
Nimeona ameenda kufagia pale. Yaani naweza nikasema amekuja kwenye geto letu kufanya usafi.
Amekuja?
Kwenye geto letu kufanya usafi, tulimwachia funguo pale kwenye geto letu, akaja yule mai wetu akafanya usafi. Kama kufanya usafi, akamwagia maji kwenye ule uwanja, akafika jipaka hapa, atajua mwenyewe. Sisi tunamwambia afanye usafi, afanye chochote, ila mimi nampa mechi mbili tu kwenye uwanja ule. Kama watakuwa wavumilivu, tunawachia uwanja wacheze.
Hizo mechi mbili mnamwachia kwa namna gani yani?
Kashafanya usafi wake kwenye geto letu, amelizika kukaa kwenye geto lile, tunampa mechi mbili. Mechi mbili tunampa. Wao wavumilivu kwenye mechi mbili hizi.
Yaani wao wavumilivu kivipi yani? Bado sijakupata.
Yaani mechi mbili hizi watapigwa zote mbili, ila wao wavumilivu. Hizi mechi mbili naokuambia mimi hizi. Kwenye geto letu sisi pale KMC walipokuja leo kufanya usafi, tunawapa mechi mbili ili tuwakaribishe kwenye ule uwanja. Watapigwa zote mbili kwanza, ila wao wavumilivu.
Sasa wakipigwa si atatokea kama ile ilitokea kule Azam Complex, maana watatafuta uwanja mwingine.
Tunawataka wahamie uwanja wa Semunyu. Ndiko watakuelekea baada ya kupigwa pale mchezo miwili mfululizo. Watama ule uwanja nao. Jamani, nimekupa mechi mbili tunawapa kwanza za kusikilizia madawa yao waliomwagia pale uwanjani.
Wamagia madawa tena ndugu yangu.
Sasa unakuja kufanya usafi kwenye geto la mwenzio mwenyewe akiwa hayupo, maana yake nini?
Si unasema uliwaachia funguo?
Si mwenyewe sipo. Najua alichokuwa anakifanya pale. Kamwaga maji yake, kafanya usafi wake pale, unajua ameacha nini?
Ulikuwa na kago uwanja tu kutizama uwanja ukoje.
Ndio maana nakwambia kama amekagua ule uwanja, tunawapa mechi mbili mfululizo. Watapigwa zote mbili kwanza.
Hata wana masala wana.
Hizo mechi mbili za kuwakaribisha uwanja. Karibuni, lakini mechi mbili mfululizo kwanza.
Kinachofanya Simba muonekane kuwa na msimamo mkali na kujiamini kupitiliza ni kitu gani ambacho kinawapa kiburi nyinyi mashabiki wa Simba?
Kwanza wachezaji wameshachoka wa Yanga. Wachezaji washachoka na timu yenyewe naye sasa hivi ukiangalia kukosekana wachezaji wawili tu pale timu imepigwa tatu. Wachezaji wawili tu wamekosekana pale, timu imepigwa tatu. Je, kukosekana wachezaji wanne itakuwaje? Kuna timu tena hapo? Ina maana kuna wachezaji ambao wanawategemea wakiwa hawapo hao timu hakuna pale. Sasa hiyo sio timu ya kutegemea watu wawili. Sio, umeelewa? Hakuwepo Jobu na Baka, timu imepigwa tatu mfululizo. Pale one check uwani pale nyuma pale Yanga kuna chekeche pale nyuma pale. Chekeche kabisa. Wachezaji wawili tu hawapo. Je, wakiwa wanne hawapo unategemea nini?
Unataka kuniambia Yanga inategemea wachezaji wawili watatu peke yake?
Wawili watatu pale nyuma, hamna mtu anamtegemea pale. Wewe angalia pale kuna Baka, kuna Jobu. Goli tatu zimeingia pale.
Hebu tuzungumzie sasa kitendo alichokifanya Ally Kamwe cha kumwaga maji uwanjani na kusujudu. Kile kitendo kinamaanisha nini? Ndo dua zenyewe au?
Ile ni imani yao. Wale jamaa si watu wa imani imani wale. Hata kule Chamanzi walikuama kwa sababu ya imani imani. Wameona kule imani wamefungwa mechi mbili, wameona kule hawana imani nako tena. Sababu washafungwa mechi mbili. Wamekimbia kule juu, wamekuja huku. Huku nako sisi tunawaambia kule huku, yani huku bora hata kule Chamanzi kuliko huku juu. Huku ni kubaya zaidi. Kwa hiyo kwanza wavumilie kupigwa mechi mbili mfululizo huku kwanza. Alafu ndipo tucheze nao ule uwanja. Tukae nao.
Eti anasema Ally Kamwe anasema ile penalty ambayo alipiga Aziz Ki, anasema Aziz Ki alikuwa anapiga jiwe sio mpira.
Yeye alikuwa wapi atazikia apiga jiwe?
Tukasema leo.
Yes, maneno ya mfamaji. Yeye ni mfamaji. Sawa.
Sasa yani ninachohoji mimi inakuwaje sisi tunaona mpira kwenye TV au kwenye uwanja tunaona pale Aziz Ki anapiga mpira. Sasa inakuwaje Ally Kamwe anatuambia alikuwa anapiga jiwe?
Maana kwambia yule si msemaji. Yeye anajisikia kusema anasema tu. Lakini mpira unachezwa uwanjani, hauchezwi mdomoni.
Kwani Aziz Ki alipiga jiwe?
Kama mcheza mpira wewe umeona nini pale?
Mimi naona mpira.
Na kipa alidaka.
Mbona anasema alicheza jiwe?
Ndio maana nakwambia Ally Kamwe anawarubuni tu wapenzi wa Yanga.
Anawadanganya na Yanga nao washaanza kudanganyika, basi wamekaa kimya, wanafurahi, hey, hey, anawadanganya tu. Hawapi ukweli wa mambo kwamba timu ishachoka ile.
Ahmed Ally anasema tatizo lenu sio uwanja, tatizo lenu ni wazee. Hivi ni kweli Yanga kuna wazee?
Ndio kauli yangu mimi hiyo, sijabadilisha bado. Yanga washakuwa na wazee, ndio maana tumewapa wazee wengine pale kuongezea nguvu. Wazee tumewapa wazee wenzao.
Wazee wengine?
Wazee tumeongezea wazee.
Hebu wataje wachezaji wazee ndani ya klabu ya Young Africans ambao wako pale ndani na ambao ninyi mmeongezea.
Mbona Yanga kuna wazee wengi tu.
Sasa nitajie sasa wazee tuwajue hapa tuwafahamu.
Chama mzee.
Mwingine?
Khalid Aucho mzee. Pacome mzee. Wako wengi tu wazee wazee pale ndani. Pakie kina Aziz Ki ndo usiseme, washachoka kabisa hadi joint zimelegea zile. Hata kupiga mpira kama vile amebemendwa. Sasa ile ni shida. Ikifikia vile ni shida.
Simba mnajiamini kutumia uwanja wa KMC pamoja na Young Africans?
Sisi hapa mwaka huu tumesema yote anayekuja kwetu sisi hapa tunampokea. Sisi tumekuja kiubaya ubwela sasa hivi. Tumekuja sasa hivi kiubaya ubwela. Alipokuwepo Yanga sisi tupo. Ndio maana alipokuja tumemkabidhi funguo, Mike kafanya usafi. Tumemkaribisha.
Simba inaonekanaje mbele za watu na mbele za timu za Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kuna kauli moja aliongea msemaji aliyekuwa wa Yanga wa zamani. Maana sio msemaji Haji Manara. Acha kwambia wazi tu kwamba Simba lijidude likubwa Afrika. Sasa wengine wote wanahangaika tu hawa. Wote wanahangaika. Na ndio maana Waarabu wameshindwa kumfanya Simba awe chini. Leo hii Simba ni wa sita Afrika. Waarabu wana uwezo kuko ndani. Yanga wenyewe hawawezi Waarabu. Lakini Waarabu wameshindwa kufanya hivyo. Ataweza Yanga? Ndio watu wamemwambia njoo pale KMC, njoo ufanye usafi. Kaja leo amefanya usafi, tumemkaribisha ila avumilie. Bado narudia tena. Tumemkaribisha ila avumilie. Apigwe mechi mbili mfululizo kwanza. Awe mvumilivu. Atacheza uwanja wa KMC.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, unamsikia hapa shabiki wa Simba akisema kwamba Young Africans kwenye uwanja wa KMC basi wanatakiwa kuwa wavumilivu angalau mechi mbili ili wapate joto la jiwe, kwa maana yeye anasema watapoteza. Sasa sijui huo uhalisia wa kusema watapoteza mechi mbili mfululizo anatoa wapi bwana? Mbona wana Simba mnasema anapoteza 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 anapoteza, inakuwaje?
Tena hapo amshukuru Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu aliumba mbingu na ardhi, huyu Mungu huyu. Angekuwa anaonekana Mungu usingekuwaje. Maana likizo hii ya wiki mbili hizi za kuelekea michuano ya kimataifa ndo anapumzika wao. Bila hizi likizo hizi angepigwa mechi nne mfululizo Yanga.
Nyepesi nyepesi wanasema Gamondi hawamfukuzi.
Hiyo yote hiyo kufunika kombe mwanadamu apite. Gamondi akai pale. Kwa Yanga hii ninavyojua mimi Yanga. Yanga sio wavumilivu. Yanga hawavumilii kufungwa, Yanga hawavumilii machungu, Yanga wapenda furaha tu. Sijui umeelewa? Sisi Simba tunavumilia machungu.
Lakini nyinyi wana Simba, Simba ikifanya vizuri Mangungu hatumtaki huwa msemi. Lakini Simba ikifanya vibaya tu ikaanza kuboronga mnasikia Mangungu hatumtaki, Mangungu ache timu yetu. Hizo kauli mbona zinasikika tu Simba ikianza kufungwa?
Mangungu anataja sababu Mangungu ni kiongozi wa Simba, sawa? Na timu inafanya vibaya, yeye ndio anakaa na wachezaji, ndio anasajili wachezaji, yeye ndio mwenyekiti wa klabu. Lazima kidogo hata leo mfano leo hii unapoambiwa, ukiambiwa nchi imekaa vibaya na matatizo, anaambiwa nani? Rais wa nchi. Kwa hiyo sisi tunasema mwenyekiti wa klabu ndio kiongozi wa mkubwa pale kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo nchi yote issue inayotokea kwenye klabu lazima naye pia utamgusa, huwezi kumwacha. Sio malaika yule. Sio malaika, lazima utamgusa na yeye. Kama Mo anaguswa, kwani asiguswe na yeye? Kwa hiyo ile tunaosema Mangungu, Mo, nini, ndio leo timu imefumuliwa, imejengwa timu ya kisasa, vijana wadogo wanapiga mpira mkubwa, boli linatembea, ndio tunachotaka sisi kile. Leo machungu wanaopata Yanga leo ni sisi kusema kwa viongozi wetu kwamba Simba mbovu, Simba ina wazee. Wakasikia yale tunaongea sisi, wakafumua, wakafukuza wazee, wengine wakapeleka Yanga, wakapeleka Namungo, wakapeleka KMC, wazee wazee wale, tukabaki sisi tukasajili wapya, ndio wake na Mavambo, kina Aua, kina Okikefa, kina Nauma, watu vijana wadogo, kina Pinipini Kamara, watu ambao wana uwezo mkubwa kupiga mpira Afrika.
Bwana wanajamii sana wewe.
Tuna watu ambao wanaweza unapiga mpira mkubwa, hata mpira umeuona mechi nne za Simba uziangaliaje? Mechi nne za Simba za mwisho mwisho hizo umezionaje? Kwamba Simba inapiga mpira mkubwa, haifungi magoli ya kubahatisha. Sio mpaka si goli saa 12 refari aangalie nimpe simpe. Hatutaki biashara ile. Nimpe ni Simba, hatutaki biashara ile. Tunapiga magoli kama goli alilofunga Tabora za haraka haraka za goli tatu zile. Ndio Simba tukafunga goli za ile. Goli kipa aseme offside lines menu wa nani? Ndio goli takiwa sasa hivi yale. Kwa hiyo tunawakaribisha Yanga.
Ila wavumilie.
Mnakaribisha?
Tunawakaribisha Yanga ila wavumilie. Sisi tungewaogopa tungishahama uwanja na sisi. Tunaona wanakuja Yanga sisi tukimbie. Sisi tumesema hivi, umemsikia msemaji amesema pale. Wakienda wapi? Zanzibar yeye yumo. Wakienda nani kusini yeye yumo. Na sisi tunasema walipokuja sisi tupo.
Maana yake na Ahmed Ally unamshauri naye akasafishe uwanja.
Ahmed Ally asio asafishe, ndio ameshiriki kuweka uwanja sawa. Sio leo. Toka KMC inajengwa, Simba ndio walikuwa wamekaribishwa wa kwanza kumiliki ule uwanja. Ndio maana wanasema Simba wako wapi? Wapo KMC. Yanga anakuja kwa KMC anamtaja nani? Anamtaja Simba. Ndio mwenye uwanja ule. Yanga pale kaja kutuomba sisi, ndio maana anamtaja Simba, anamtaja Simba, anamtaja mwingine. Sasa tunamwambia karibu. Umekuja choo cha kiume. Sasa ukangamale.
Bwana, kiburi mnakitoa wapi nyinyi wana Simba? Mbona maneno yanakuwa mengi sana lakini hatuoni ile dalili kusema amejipanga sana msimu huu kuchukua ubingwa.
Hichi kiburi ameketa Mo Dewji. Amesajili vizuri na bado dirisha dogo kuna watu wataibika. Dirisha dogo linalokuja hili kuna viumbe hadimu ambao Mo amewaandaa watakuwa wachezaji wa Simba mwezi wa 12 tarehe 15 utakuta uwanjani. Sasa kuna watu wataumia tena zaidi.
Ndio ubaya ubwela.
Ndio nakwambia ile lugha ile tukishafika mechi 15 ndio utaijua vizuri lugha ya ubaya ubwela. Mechi 15 utaijua ile lugha vizuri. Kwa sasa hivi tunawaacheni kwanza muangalie Yanga wanavyoaha mara uwanja huu mara waliko utafikiri vyura waliko chacha chacha jana mama sisi tunawaangalia. Wamezoea kwa mama wale. Kwa hiyo sisi tunawaangalia waendelee kuhama. Ila tu wanakuwa walipoingia pale wameingia choo cha kike. Kile choo cha kike kile wagangamale.
Bwana, mseme mkatoroka ninyi mkakimbilia uwanja mwingine nyinyi.
Ligi, bodi ya ligi imegawa viwanja vingi sana vya kushiriki ligi.
Sio kama mwaka jana mara Mwanza, mara Morogoro, mara su wapi?
Sisi tukishindwa, nasema hivi, tukiona pale, unajua Yanga ni klabu ambayo kuna siku nisha kuongea hapa, ina vitu viwili vikubwa Yanga ambavyo navitegemea sana Yanga. La kwanza nguvu za kiza. La pili wanategemea Yanga marefali. Sasa tukiona wametuzidi kwenye maeneo hayo, tutatake advantage kwa eneo lingine. Lakini sio sasa hivi, bado sana. Hatujashawishika kuacha uwanja wa KMC kwa sasa hivi. Sisi tuko nao. Wanakobandika wanakobandua tunabandika. Wanakofukia tunafunika. Wanakofunika tunafukia. Safari iendelee.